OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Lakini cha maajabu transformer ilikuja kuondolewa kwa mazingira ambayo ya utatanishi. Tukalalamikia ile transformer, wakatubadilishia transformer nyingine. Hizo transformer ambazo toka wanazoleta sasa hivi, hizo transformer zina usumbufu mkubwa sana. Hivi ninavyokuambia sasa hivi, ile eneo la upande wa huku juu lote umeme hakuna. Nani eneo la umeme liko pande mwingine. Wamesababisha sasa waunge nani watumie transformer ya kule juu, huku chini hamna nani. Kwa hiyo umeme unakuwa ni mdogo, unasababisha mashine nani mota kuungua na ufanisi wa kazi unakuwa mdogo. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, kwa hilo swala la transformer basi ungeliwekea mkazo ili tatizo liishe. Nashukuru kwa hilo.
Nichukue nafasi hii mgeni rasmi kukushukuru kwa kuja kwetu huku. Tumepata bahati moja ambayo pengine umefanya kwa sababu umetukumbuka. Umefanya vizuri. Ungekuwa na majivuno ungekomea huko huko kwa wakubwa. Lakini leo umeona na huku kwa wadogo niende. Watu nashukuru. Pengine shida zetu zitapata utatuzi. Mimi nina kero moja tu. Jina nimejitambulisha, lakini mimi ni mwenyekiti wa wachomeleaji. Sekta ya uchomeleaji. Sasa kipindi serikali inatuleta huku ilikuwa na lengo la kutukusanya pamoja ili tulete mapato kwenye serikali kulipia kodi. Ndio lengo. Lakini pili, walituweka huku kutusapoti ili tuwe na nguvu moja na kauli moja. Hata mawasilisho yetu serikalini yasikike kuliko kila mmoja anapeleka lalamiko lake. Kwa hiyo sekta ya uchomeleaji tuna changamoto moja. Serikali wakati inatuleta huku, lengo ilikuwa kwamba wachomeleaji wote watoke kwa mitaani tukusanyike huku na serikali ipate mapato. Lakini badala yake imekuwa tofauti. Viongozi wa kitaifa wakija wanatambua kwamba wachomeleaji wako huku, lakini mitaani kule zimejaa karakana za uchomeleaji mpaka kwenye nyumba za watu. Sasa badala yake wachomeleaji wenzangu, badala ya wateja kuleta oda kiwandani huku, sasa oda zinaishia mitaani kule, huku wadau wachomeleaji hawapati zile oda. Sasa watalaza njaa watoto na wao wanategemea na watoto wao wasome shule. Wanapataje sasa wateja kama wateja wanakomea kule? Ukitoka Mwime, si wapi, Ilindi, kote karakana ziko ndani ya majumba ya watu. Sasa mheshimiwa, hebu tusaidie hili kwa sababu kauli zilishatoka mara nyingi kwamba watahamishwa, lakini wakikamatwa kule kuna wenzetu, sijui kama ni moja ya watu wa serikali, migambo wanakula rushwa, wanahonga wale watu, wanaendelea kuambia hapa siku moja kesho yaani wakishakamatwa tu wanahonga hela, wanaachiwa, wanaenda jificheni, siku fulani watakuja kwa, yaani wanajificha kupitia wale migambo wanakula hela. Sasa kama migambo ndio wamefanya shamba la kujinufaisha huko, haya wadau wanaochomelea huko wanakula wapi? Mimi naomba niishie hapo, lakini naamini hata kama nimeongea kiharaka haraka pengine mshapata picha halisi. Naomba.
Mimi maoni yangu ni mawili ima matatu. Sisi ni wafanyabiashara, nikiwa mmojawapo ni wafanyabiashara wa mazao ya misitu. Mazao yenyewe ya misitu, hiki kiwanda nadhani mnafahamu kwamba ni kiwanda kinachohusiana na furniture, milango, kila kitu na kabati. Lakini biashara zetu tunazozitegemea, tunategemea mazao ya misitu, ima ya kupanda, ima ya asili. Na asilimia kubwa hatujaelewa kama hiki kiwanda labda kimeanzishwa kwa ajili ya miti ya kupanda. Tunajua kama kimeanzishwa kwa ajili ya miti ya asili. Lakini pili, sijajua kama hapa tutakuwa labda na wale wanaohusika na misitu. Maana nimeangaza macho sioni, japo wanakuwa kama vile usalama wa taifa. Taomba mnisamehe. Kwa maana moja ama nyingine, sisi tunapata tabu kubwa. Tuna mikopo. Mikopo hiyo inategemeana na ile biashara unayoifanya. Mazao hayo ya misitu ambayo yanakuja hayo ni ya kupanda. Ukienda kwenye mashamba ya wanavijiji, unakuta kwenye mashamba ya vijiji yale mamiti yako mchanganyiko. Wale watu wamemilikishwa ardhi kisheria, ni ardhi za baba zao huenda, au huenda hata baba mwenye shamba umemkuta akakuuzia mti ambao unakuwa ni mchanganyiko, ukiwemo mti wa asili na mti wa kupanda.
Lakini kinachotuumiza sana, ukienda kwa hawa wenzetu TFS ukawaambia jamani, mimi nimeenda huko mashambani huko maporini, nimenunua mti, nimenunua miti, katika ile miti ya kupanda imo na ya asili, na ile miti nimeuziwa na mwanakijiji, nafanyaje? Wanakuambia hiyo miti haiwezekani. Ukiwabembeza, yani basi mnipeni kibali cha kuibeba hiyo miti, wanakuambia hata kama wakikubali wanakuzungusha mwezi mzima mpaka miezi miwili wanakuzungusha tu. Sasa unajiuliza hii ni reserve au ni mti wa asili ya mtu aliyenunua shamba la baba yake au ni shamba la babu yake, alafu inakuwa ni mzunguko. Ukisha yakata kwa sababu ya shida na ziki, ukaja nayo humo njiani umechanganya, wanakukamata wanakupiga faini ya milioni 3. Sasa unajiuliza, sasa hii milioni 3 kweli umelipa? Na yote sio kwamba hata hivyo kwamba itaingia serikalini. Unaweza ukalipa hata 600,000 ukapeleka serikalini 200,000. Hizo zote wanapelekea familia zao.
Nauza mbao kama hizi anazoziongelea mwenzangu hapa, miti za asili na miti za kupanda. Kwa mfano analoliongelea huyu kaka hapa, mimi liliwahi kunikuta. Nilikuwa naenda nafuata sheria kama inavyohitajika. Mwanzo kabisa, kwanza kabla ya yote, tulikuwa tunakata tu miti, tunaenda tunalipia, tunatoka. Lakini ikaja ikawa changamoto kwamba unatakiwa ufuate sheria kweli. Tunaenda tunanunua miti, tunawafuata, tunachukua barua, tunaenda kuwaonyesha, wanaenda wanaturuhusu kukata. Lakini sasa ilipokuja kuleta shida nyingine kulingana na miti hizi za asili. Nilinunua mti mmoja wa mkola hapa nani Zongomela hapo. Ule mti nilienda kutafuta ushauri kwao wenyewe. Wakaniambia hivi, chukua barua ya eneo husika halafu uje utukupe maelekezo. Kweli nikachukua hiyo barua ya maombi, ilikuwa mwezi wa 6. Nimepeleka barua mwezi wa 6. Kila nitakapokwenda wananiambia subiri, bado kuna barua zingine natakiwa unganishe. Wa 7 kimya, wa 8 kimya, wa 9 nikawapigia simu wale wenye eneo lile, wakawa wameukata ule mti, wanahitaji maandalizi ya kilimo. Basi baada ya hapo nikarudi kutoa taarifa ofisini, nikamwambia jamani, ule mti umeshakata tayari, itakuwaje? Ah, nani ameukata? Wameukata wenye eneo. Basi ngoja tutakuja tuje tukushughulikie. Sawa. Uje Jumatatu. Nikaenda kweli Jumatatu. Nimefika hapo Jumatatu akanipa nani kiongozi, tukaondoka nao na gari kwenda kuangalia ule mti. Kweli ule mti alipofika yule kiongozi akasema, ah, huu mti siwezi kuupima kabisa, nani ameukata? Nikamwambia taarifa za kukatwa huu mti upo ofisini, meneja anazo taarifa. Ah, mimi siwezi kupima. Wakati kaagizwa na meneja aje aupime ule mti. Lakini alifikia hatua yule kiongozi naye pia alikuwa ameagizwa maagizo hayo akakataa kuupima ule mti. Tukarudi. Kaambia taarifa hizi ziko huko. Nenda kwa meneja wako. Akasema sawa. Kweli nikabidi nirudi kwa meneja. Meneja nimempigia simu, alikuwa yupo ofisini, akaniambia njoo Jumatatu. Nimekwenda Jumatatu nikafika pale, jibu nilopewa. Nikaambia mama, wewe hapa tunakupa barua ya makatazo kwa sababu ya mti huu umekatwa bila ridhaa. Taarifa hizi mbona zina muda mrefu, na sasa hivi toka mwezi wa 6 mpaka huu mwezi wa 10. Mwenye eneo analihitaji na taarifa nizifikisha, sisi hatuna msaada na wewe, mpigie meneja wako. Nikampigia simu meneja, akaniambia naye majibu yale yale, mama pokea barua ya makatazo. Kwa kweli sikulizika na ile barua na wala sikuipokea. Ikabidi nimetoka pale nje huku naalia, kwa kweli nilijisikia machungu makubwa mno. Nimelia sana pale nje. Nikaondoka kwenda paka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi siku hiyo hakuwepo. Nikarudi paka kwa mkuu wa wilaya, hakuwepo. Kuna kaka mmoja pale barabarani ndo akanishika mkono, kwa nimeenda nimejishika kama mtoto. Hela nimeshapoteza, nimenunua limti 500,000. Hela kila ninapoenda hela yenyewe mtaji wa mikopo. Sasa nailipaje hii mikopo? Miezi 4 kweli sijali nani, nitailipaje hiyo hela? Niko najisemea, akanistopisha yule kaka, vipi? Nikaanza kumueleza kama ilivyokuwa. Shida nini? Nikamueleza. Akaniambia taarifa zote umezitoa kote? Nikamwambia kote nimepita, ila bahati mbaya kwa leo viongozi waliokuwepo hapa hawapo. Akanipa namba ya mkuu wa kanda. Kwa kweli mkuu wa kanda namshukuru moja kwa kweli anavyoongea. Miti hatuikati reserve. Miti tunaenda kununua kwenye miji za watu. Lakini bado ile miji za watu tozo yake kuja kuleta taarifa huku inakuwa ni mtihani mkubwa.
Miezi mpaka 4 5, una mtaji wa 300,000 au una mikopo kwa watu, unailipaje hiyo mheshimiwa? Nilikuwa tunaomba basi watusaidie angalau hii, kwa sababu hatuendi kwenye reserve. Hii miti iliyopo ya ambayo tunainunua kwenye miji ya watu, watupunguzie tozo ili tuweze kusogeza siku za watoto na familia zetu tusomeshe. Hilo ndio ombi letu.
Naifananisha na mgomba, naifananisha na kahawa. Watu wanapanda kwa ajili ya kuuza. Sasa inafika hatua mtu anataka avune zao lake, inafika hatua mtu anawekewa vikwazo, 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 vikwazo. Lakini plana yake kanunua shamba hekari 9, si ndio? Alime zao la miti hekari 9 hizi anapotaka kuziuza ni kama mfanyabiashara mkulima mwingine tu. Serikali nilikuwa naiomba kwa uwezo wake na upole wa Mama Samia sana, namheshimu sana, nampenda sana huyu mama, hata wale miaka hata 100, hata 100, kwani kitu gani? Mama namuombea hilo. Miti hii inapovunwa watu wapewe tu ruksa ya kuuza, kwa sababu ni zao la biashara hili. Hiki kiwanda bila hii miti hakipo. Hiki kiwanda mwenyekiti, si jani pana ndio linatawala. Kabati jani pana, kitanda jani pana, ukienda wapi jani pana, milango fremu jani pana. Waruhusiwe hawa wakina mama na wafanyabiashara wenzetu hao wapige kazi. Tunachelewesha nani kodi za serikali. Hao wote wako huku karibu watu 700 nilisikiliza bungeni, watu zaidi ya 7,000 wako hapo. Watu 7,000 wanapoishi katika hali ya kujibanabana, hofu nini, wanazalisha saa ngapi? Asanteni.
Nanunua mbao, natengeneza. Lakini maliasili akija anataka ule mlango wa ubebe. Unaona eh? Badala ya kukamata mbao anabeba mlango. Hivi unaponibebea mlango badala ya kukamata mbao unanipeleka wapi mimi? Nimechukua advance kwa mteja. Sawa? Alafu leseni inanihitaji nilipe. Maliasili hao wanataka usajili wa benchi. Kila benchi shilingi 50,000 mheshimiwa. TRA inanitaki 55. TRA inataka 170,000. Halmashauri leseni inataka shilingi 85,000. Ni mimi huyo huyo. Sasa wakija maliasili wanabeba mlango. Wakija wanakuambia bana, una mabenchi mawili tunataka ulipe 100,000. Sasa mheshimiwa, kodi zimekuwa nyingi, kipato ni kidogo, matokeo yake tunashinda njaa, tunalala njaa, alafu umeme hakuna. TRA wanakuja wanataka tunataka pesa yetu. Mheshimiwa, liangalie hilo kwa swala la mbao. Maliasili wakamate mbao kama mbao, lakini tunakamatiwa milango, hata kameza kikuta kamwininga kanang'aa kanaondoka, na wala ukakuti ofisini na kakuta kameshaenda kwa watu. Kero langu ndio hilo.
Tuna changamoto nyingi hapa Dodoma, hususani hilo ambalo wenzangu wameliongelea la umeme limekuwa ni tatizo. Pili, ama mafundi wa mtaani, na wala si kusema kwamba labda mafundi wa kuchomelea tu, ni idara mbalimbali ambazo tayari zimeshakimbia eneo la Dodoma lipo kule mtaani. Nilikuwa naomba sana kwamba ingependeza kabisa kwamba agizo hili likapelekwa kwa watendaji wetu wa mitaa kuhusu mafundi, kwa vile wanafanya kazi sio rasmi, maagizo yapeleke kwa hao watendaji, angalau wenye nyumba ambao wanawapangisha ajili ya kufanya kazi. Mwenye nyumba ndo ajibike badala ya kuwajibishwa yule fundi, sababu akiajibishwa mwenye nyumba aliyempangisha yule fundi, sidhani kama mafundi watakuwepo kule. Hilo la kwanza. La pili. La tatu, miundombinu huku kwetu Dodoma kwa kweli, kipindi cha nyuma barabara zote zilijengwa kwa kiwango cha moram na zingine ziliparuliwa tu na greda. Lakini kwa sasa hivi mvua zinanyesha, barabara sasa hivi hazieleweki kiasi kwamba ikiingia gari kubwa humu ndani imekuwa ni changamoto. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba mkuu wa wilaya kwa hili mtusaidie, kwa sababu kwa vile tumeshagawanyika kiasi kwamba wafanya biashara kwa Dodoma hatupati wateja, tunadaiwa kodi, tunadaiwa leseni, wateja wanakomea kule. Sasa tutakuwa watu wa nani? Dakika ya mwisho wafanya nani, maafisa biashara wanakuja kutufungia na tunadaiwa na mataasisi. Tunaomba sana ili swala la mkurugenzi alisimamie kwa watendaji. Watendaji ndo wadili na wenye nyumba ambao wanawapangisha au ambao wanaanzisha viwanda bubu. Sisi huku ndo tuko rasmi. Naombeni sana, asante sana mkuu wa wilaya.
Malalamiko mengi sana yamezungukia ofisi hii na ni hoja mbalimbali, kuanzia uonevu, pili kuna swala la migambo kuja, tatu urasimu wa muda mrefu sana wa kuweza Fuatilia hilo nadhani, kwa sababu leo sijaongozana na watu wa misitu. Nadhani uongozi, mwenyekiti, Jumatatu saa 3 asubuhi tukutane ofisini kwangu, nitaita wale meneja wa misitu Kahama na timu yake yote, na nyie uongozi wenu muwepo pale ili haya yote muweze kuyawasilisha. Nitoe maelekezo, kutoa maelekezo sasa hivi na hawapo na kwa sababu nyie mnalijua kwa undani zaidi, si ndio? Naweza nikatoa maelekezo hapa ambayo kumbe mkiwasilisha wenyewe na nikiwepo pale na wao wakiwepo, mkanipa uelewa mpana na nikatoa maelekezo ambayo natakiwa kufanyiwa kazi, watayapokea na kuyafanyia kazi. Kwa Jumatatu saa 3 asubuhi tuweze kukutana panapo majaliwa. Mengi nataka manispaa waweze kuyatolea maelezo, na kwenye swala la umeme, kukatika umeme, hilo naweza nikalijibia kwa sababu kwanza ratiba ya ukataji umeme haiko wilayani wala mkoani, iko taifani. Ni changamoto kidogo, lakini uzuri ni kwamba tunaenda mwishoni sasa kwenye hii changamoto. Ule mradi wa Mwalimu Nyerere ambao mpaka sasa hivi ulipofikia, umeme ambao ule mradi unazalisha ni hazina, kwa sababu Tanzania kama Tanzania tunahitaji megawatt 400 nchi nzima. Ule mradi unaenda kuzalisha umeme wa miaka 4. Huko nyuma kumekuwa na changamoto nyingi sana za umeme, na mtagundua sasa hivi tumepata nafuu kidogo. Watu kaenda hata siku 2 bila kukatiwa umeme. Uongo kweli?
Fungua macho uone mbele. Oh, fungua macho uone mbele. Oh, OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.